Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Mwajuma Bakari Msata, mwalimu mkuu shule ya msingi Vianzi. Nachukua fursa hii kumshukuru sana Sheikh Sharif Firdausi, kwanza kuja kutuombea dua watoto wetu wanafunzi wa darasa la 7. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Lakini pia kwa kutuletea mchele, ametusapoti kuongezea chakula cha wanafunzi kipindi cha mtihani wa taifa. Mwenyezi Mungu amjalie heri, amjazie alipotoa, aendelee kumtunza, ambariki, ampe maisha marefu. Mungu amjalie kheri. Lakini pia nachukua fursa hii pia kuwashukuru viongozi wangu wa wilaya Mkuranga, tukianza na mkurugenzi wetu, mkuu wa wilaya, afisa elimu wetu. Tunashukuru kwa kusapoti kuandaa watoto mpaka leo wanasubiri hatima yao kufanya mtihani wa taifa. Lakini pia nashukuru viongozi wa dini wote wa halmashauri ya Mkuranga na wakata Vianzi kutusapoti kwa pamoja kuombea wanafunzi wetu.
Sisi tunamshukuru Shehe kwa kuja kutusaidia hapa kutuombea dua kwa ajili ya mtihani wetu wa taifa tutakaoanza kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Tunamshukuru kwa kutuletea pia chakula kwa ajili ya mtihani wetu. Mungu ambariki na amzidishie siku na baraka. Na tunamshukuru pia rais wetu, na tunawashukuru pia watumishi wa Mungu wote waliofika hapa na kuja kutuombea kwa ajili ya mtihani wetu wa taifa. Tunasema Mungu awabariki pia na walimu wetu wa shule ya msingi Vianzi.
Binafsi mwalimu mkuu shule ya msingi Kipara, ninashukuru sana kwa ahadi ya Sheikh Sharif ya kutuletea kilo 20 za mchele kwa ajili ya chakula vijana wetu kipindi cha mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi. Sambamba na shukrani hizi, tunamshukuru pia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia amani na utulivu kwenye nchi yetu na uongozi bora kwa vijana wetu ili harakati ziweze kwenda vizuri katika upande wa elimu.
Shukuru Sheikh Sharifu kwa ahadi yako ya jana, tunakushukuru sana na tunakuahidi tutafanya vizuri katika mitihani yetu, tutafanya vizuri pia katika kila jambo, na Mwenyezi Mungu katika dua yako ambayo umetuombea, Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Asante sana Dr. Samia, tunakushukuru.
Umejiandaje na mtihani?
Nimejiandaa vizuri.
Ahadi ya Sheikh Sharif Firdausi unaikumbuka?
Ndiyo.
Kwamba mtu atakayepata A anapata shilingi ngapi vile?
200,000.
200,000. Kwa hiyo unaikumbuka vizuri?
Ndiyo.
Kwa hiyo tutegemee wewe mmoja wapo kupata hiyo 200,000.
Ndiyo.
Basi tuseme inshallah mimi nakutakia mtihani mwema.
Asante.
Kama kiongozi wa shule ya msingi Chatembo, tunamshukuru Sheikh Firdaus kwa zawadi tulioletewa. Tumepata ile ahadi yake ambayo jana tuahidi kilo 20 za mchele mzuri kabisa na tumeupata. Tunasema asante, Mungu aendelee kumlinda na kumkinga, neema iendelee kuongezeka, atutembelee tena wakati mwingine. Asanteni sana.
Tunamshukuru sana Sheikh Firdaus kwa kuja kutuombea dua kwa ajili ya mtihani, na tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa ushirikiano, kwa kutujengea shule. Asanteni sana.
Umejiandaa vizuri?
Ndio.
Kwa tutegemee A.
Ndio.
A za kutosha.
Ndio.
Lakini bila kusahau ahadi ya Sheikh Sharif Firdausi, alisema kwamba atakayepata A kuna laki.
Ndio.
Unaikumbuka?
Ndio.
Haya, shukrani sana.
Asante ndugu mtangazaji. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru Sheikh Firdausi kwa zawadi ya mchele waliotuletea hapa kilo 20 kama walituahidi jana walipokuja kwenye dua. Asante sana.
Tunakushukuru Shehe wetu Firdaus, ulituahidi jana kuwa utatuletea mchele kilo 20 na tunashukuru umefika, na vile vile Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Wa kesho wa darasa la 7 wa kuhitimu shule ya msingi.
Nimejiandaa vizuri.
Unaikumbuka ahadi ya Sheikh Sharif Firdaus?
Ndiyo.
Alisemaje?
Mtu akipata A masomo yote 6 anampa 100,000.
100,000. Wewe umejiandaa kupata 100,000?
Ndiyo.
Basi nikutakie kila la heri katika kuipata hiyo 100,000.
Asante.
Shukrani.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.